Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Tukiendelea katika darsa ya kitabu au risala hal yajuzu lilmuhdithi dhikru llahi wa qira'atu alquran wa massu almushafi ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Almazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na leo biidhnillahi alkarim insha Allah ta'ala tutaanza katika karatasi ya 21 ambapo shekhe alikuja kuwajibu tena wale ambao wenye kupinga kuhusiana na masaili haya ya mtu ambaye mwenye janaba au hedhi au mwenye damu ya nifasi kusoma Qur'an. Anasema amma aljawab, ama jawabu ala man ajaza lahuma, ama jawabu kwa yule ambaye amejuzisha kwa wawili hao qira'ata ba'd alayat, kusoma baadhi ya aya, au litaallumi watta'lim, kwa ajili au kwa ajili taallumi, kusoma mfano elimu ya dini, wataalim na kufundisha katika madaris, au qiraati aljunubi, au kusoma yule mwenye janaba lilaya, aya moja, au alayat, au aya zaidi ya moja, aya nyingi. Anna qasda biqiraatiha, kwa hakika ili kukusudia kusoma kwake addua, kuwa ni dua. Wanasema kuwa baadhi ya wanachuoni inafaa kusoma kwa yule mwenye janaba, lakini asome anuie kuwa ni dua. Mfano, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni Qur'an, ni aya, lakini asikusudie kama ni aya, akusudie ni dua. Kwa wakasema hapo itafaa. Fahuwa yuqalu lahu, asema shekhe, itasemwa kwamba wao, manake watajibiwa wao, kullu hadha at-tafriq, yote yani utofautishaji huu, la dalila alayhi shay'un, hakuna chochote kwenye dalili hapa, hakuna lolote ambalo lina dalili. La min kitabin, si katika Qur'an, aya za Allah, wala min sunnatin, wala si katika hadithi, hakuna dalili yenye kuzuia au yenye kuonesha hivyo. Innama huwa ar-rai, hakika si vinginevyo, hiyo ni rai, wahdahu, peke yake. Thumma inna al-ayata, kisha akasema, kisha hakika ya aya, wal ayatain, na aya mbili, aya moja au aya mbili, tusamma Qur'anan, inaitwa nini? Inaitwa Qur'ani pia. Lianna aljuz'a, kwa sababu hakika ya sehemu, hakika ya sehemu, Waarabu wanasema kalkamil, ni sawasawa na kitu kamili. Sehemu ya kitu sawasawa na kitu kamili. Kwa sehemu ya Qur'an ni Qur'ani wenyewe. Haiwezekani ukasema sehemu ya Qur'ani itafaa kusoma kwa yule mwenye janaba na hedhi, kisha sehemu nyingine haitofaa. La, hakuna dalili hiyo. Wal ayatul wahida, na aya moja tu, kasurati, ni sawasawa na sura mzima. Wasura, na sura, kal Qur'ani kulli, ni sawasawa na Qur'ani yote. Aya moja ni sawasawa na sura mzima, na sura mzima ni sawasawa na Qur'ani yote. Fala yajuzu at-tafriq, haifai kutofautisha baina al-ayati, baina aya moja, Wa baadhi al-aya, na baadhi ya aya nyingine, wa sura, na sura nyingine. Wala haifai kutofautisha wala baina sura wal Qur'an, baina ya sura na Qur'an, fi hukmi alqira'ati, katika hukumu ya kusoma, wal massi aidan, na kugusa kwa msahafu vile vile haitofaa, kwa sababu ukisema baadhi ya aya itafaa au aweke nia kuwa ni dua, basi nao ni Qur'an. Aya moja ni sawasawa na sura nzima, na sura mzima ni sawasawa na Qur'an yote. Alfaru arabi, kitagaa cha nne, hukmu massi almushafi, hukumu ya kugusa msahafu, lilmuhdithi, kwa yule mwenye hadath, hadathan asghar, sawa sawa ni hadathi ndogo, manake hana udhu, au akbar, au ana hadathi kubwa, manake ana janaba, au kwa mwanamke ana hedhi au damu, ana nifasi. Na hili ni swali ambalo aliuliza nani? Ashekh hapa, Sheikh Abdul Aziz hafidhahullahu taala, mzee wetu, lakini ye hayuko sasa hivi hapa, ndo jawabu lake. Qala al-Baghawi, amesema al-Imam al-Baghawi katika fi sharh sunna juzuu ya pili karatasi ya 48, wal amalu inda akthari ahli al-ilm, na jambo ambalo wal amalu, na jambo ambalo linafanywa kazi inda akthari ahli al-ilmi, kwa wanachuoni wengi, ala anna al-muhditha, ni kuwa hakika yule mwenye hadath au al-junuba au mwenye janaba, la yajuzu lahu, haifai kwake yeye hamdul mushafi, kubeba msahafu, wala massuhu, wala kuugusa kwake. Hii ndio kauli ya wanachuoni wengi, wakiwemo minhum Shafi'iyya, wakiwemo wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'iyya. Wanaona mtu ambaye hana udhu au ana janaba haitofaa kwake yeye kugusa msahafu au kuubeba kwake haitofaa. Sawa. Waqala al-Hakam, na akasema al-Imam al-Hakam wa Hammad na Hammad wa Abu Hanifa na al-Imam Abu Hanifa, yajuzu habluhu, yafaa kuubeba kwake, wa massuhu, na kuugusa kwake. Kwao ni mambo ambayo wanachoona yametofautiana, na narejelea sana, haitofaa ukalazimisha watu kauli moja kama vile tulivyopelekwa huko nyuma. Haifai, haifai. Mtu pengine amesoma vitabu vya kutubu Shafi'ia peke yake, vitabu vya Kishafi kweli, na ndio madhhabi yao, haifai kuubeba isipokuwa kuna baadhi ya hali wanazielezea sawa, wala haifai kugusa, ndiyo ni madhhabi yao na inaheshimiwa, sawa, ni qaulun muhtaramun, ni kauli yenye kuheshimiwa. Kadhalika kuna kauli nyingine yenye kusema yafaa, pia ni kauli muhtaram, pia ni kauli yenye kuheshimiwa. Lakini watu wengi katika jamii zetu kauli hizi hawazijui, maskini, bila asafi shadid, kwa masikitiko makubwa sana. Sasa mtu leo ukimwambia kitu kama hicho inafaa, anashtuka sana. Qala Abu Hanifa, amesema Abu Hanifa, al-Imamu al-Baghawi ni Mshafii, lakini hapa ananukuu kauli ya nani? Al-Imamu Abu Hanifa. Kadhalika anaelezea kuwa haya masala yana tofauti, kwa sababu hii ndiyo nini? Ndio uadilifu, adala ilmiya, uadilifu wa kielimu. Watakiwa uongee mambo kwa insafu, kwa uadilifu, uwe munsif katika kadhia, ukielezea katika kadhia ambazo ni kadhia ambayo ni mukhtalafun fihi, wanachuoni wametofautiana ndani yake. Kwa akasema al-Imamu Abu Hanifa, la yamassu al-mawdi' al-maktub, hatogusa tu sehemu ambayo imeandikwa, lakini kuuchukua msahafu na kuubeba kwake kuugusa haina shida, lakini sehemu ambayo imeandikwa mfano katika ubao haitofaa. Kisha Sheikh ataelezea. Qala Shawkani, ananukuu maneno anachuoni tu kwanza. Amesema al-Imam Shawkani katika Nailul Awtar juzuu ya kwanza karatasi ya 207, wa amma almuhdithu, ama yule mwenye hadath, hadathan asghar, hadathi ndogo, fadhahaba Ibn Abbas. Wa amma almuhdithu hadathan asghara, ama yule mwenye hadathi ndogo, fadhahaba Ibn Abbas, ameenda na msimamo al-Imam Ibn Abbas hibru al-umma as-sahabi al-jalil, والشعبي كذلك الإمام الشعبي والضحاك Na al-Imam ad-Dhahhak wa Zaid ibn Ali, na Zaid ibn Ali wal-Hadi, naisi wal-Hadi al-Hadawiya, itakuwa al-Hadi, itakuwa makosa uchapishaji. Wa Daud, na Daud, ila wameenda na msimamo ule ambao unasema innahu, kuwa hakika yajuzu lahu, inafaa kwake mtu masul mushafi, kugusa msahafu. Waqala aktharu alfuqaha, na wamesema wanachuoni wingi, la yajuz, haifai, kama al-Imam al-Baghawi alivyoelezea. Qala Ibn Hazm, amesema al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Dhahiri, wa amma massu al-mushafi, ama kugusa msahafu, fa inna al-athar, hakika dalili zote zokuja, allati ambazo ihtajja biha, wamezifanya ndio dalili hizo, wamezitolea hoja hizo. Man lam yajiz liljunubi massahu, kwa yule ambaye haonelei kufaa kwa yule mwenye janaba kuugusa msahafu, dalili zote walizotolea dalili, fa innahu la yasihu minha shay'un, hakuna chochote kinachosihi katika hizo dalili zote. Ni dalili ambazo ni dhaifa au ni dalili ambazo hazijathibiti. Sasa la yasihu minha shay'un, hakuna chochote ambacho kimesihi katika dalili hizo. Liannaha, kwa sababu hakika dalili hizo mursala, ni dalili mursala, na mursal ni katika kismu ya hadithi dhaif. Wa imma sahifatu la tusnadu, ama hadithi ya sahifa la tusnadu, haina isnadi, haijaegemezwa sehemu yoyote. Hadithi ya sahifa ni hadithi ambayo ya Amr ibn Hazm alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea wapi? Ila al-Yaman, Yaman. Na katika hizo sahifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia kuwa la yamassuhu, asiiguse hiyo Qur'ani illa tahir, isipokuwa mtu ambaye yuko tahara. Anasema ama hadithi ya sahifa haina sanad, manake haijaegemezwa kwa mtu yoyote, kwa hiyo ni hadithi dhaif. Fa in akasema wa imma an majhuli, imma hadithi inatoka kwa mtu ambaye hajulikani, wa imma an dhaifi, au anatoka kwa mtu dhaif ambaye pia hana kima katika hadithi. Waqad taqasainaha, na kwa hakika ay balaghna, na kwa hakika tumekunjua haya masala, ndo maana yake ay fassalnaha, tumeyazungumza kwa ukunjufu haya masail fi ghairi hadha almakan, isiyokuwa sehemu hii. Anasema Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla amezungumza maneno haya. Na Imam Ibn Hazm ni katika wale wanachuoni waliokwenda na msimamo, na ndio madhhabi yao Adh-Dhahiria, kuwa hakuna dalili kwa inafaa kuugusa msahafu, kadhalika kuubeba kwake kwa yule ambaye hana udhu au mwenye janaba. Waqala Sheikh Al-Uthaymeen, na akasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala min al-mu'asirin, katika wanachuoni wa zama zetu, ambaye amefariki takriban katika miaka 90, mwaka 1999 miladia. Anasema la yajuz, haifai, liman lam alayhi hadathun akbar, kwa yule ambaye mwenye hadathi kubwa, mfano janaba, sawaun kana janaba, sawa sawa ikawa ni janaba au haidan, au mwenye hedhi, au nifasan, au ikawa ni damu ya nifasi, haifai an yamassa almushafa, kuugusa nini msahafu. Huu ndio msimamo wake, illa isipokuwa min warai hailin, isipokuwa nyuma ya nini hail, kizuizi, au chukue ule msahafu kisha au achukue nyuma ya kizuizi, imma nini aeke kanga au avae nini socks siku hizi, au gloves za mikono zile, kafazani zile, unazijua gloves zile. Sasa hii ndio msimamo wa nani? Sheikh Ibn Uthaymeen katika wanachuoni wa zama zetu, anasema hivyo, haitofaa ni kubeba moja kwa moja kwa ubashir kwa mikono yako, uchukue nyuma ya kizuizi. Yeye Sheikh Al-Albani anasemaje? Qala Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Albani katika Tamamul Minna karatasi ya 100 yani 117 anasema wajaba ar-rujuu ila al-asl, inawajibika kurejea katika asli. Asli ya nini haya masala? Wa huwa al-ibahatu, na asli ya masala haya ni uhalali. Wa huwa madhhabu Dauda, na hiyo ndio madhhabi ya nani? Alimamu Daud adh-Dhahiri, ambaye madhhabi hayo yamenusuriwa sana na Alimamu Ibn Hazm katika Al-Muhalla.
Na vitabu vingine. Kwa sema hiyo ndo madhhabi ya Daud, kadhalika wa ashabihi, na watu wake. Wahtajja lahu, na ametolea hoja kwa madhehebu hiyo ya kuwa inafaa Ibn Hazm, kama tulivyoelezea Ibn Hazm. Warawahu, na imepokelewa au amepokea an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas. Kadhalika wa Sa'id ibn Jubair, imepokelewa kutoka kwa Sa'id ibn Jubair wa Sa'id ibn al-Musayyib, kadhalika imepokelewa na Sa'id ibn Musayyib kama hivyo, kuwa yafaa kwa yule ambaye ana hadath ndogo au kubwa kuugusa msahafu au kuubeba kwake. Wayulahidh mimma sabaqa, wayulahidh, na kunagundulikana, kunagundulikaniwa. Wayulahidh mimma sabaqa, katika yale yaliyotangulia, anna akthara alulama. Hii sasa ndo alhasil, yani conclusion yote yale ambayo tumeyasoma hapa. Kunagunduliwa kuwa katika yale yaliyotangulia kuwa anna akthara alulama, kuwa wingi katika wanachuoni, yarauna tahrima massi almushaf, wanaona uharamu wa kugusa msahafu ala ghairi almutawaddi'i, kwa yule mtu ambaye hana udhu, wa min ghairi janabatin, na kwa yule mtu ambaye kadhalika asiyekuwa na janaba, ikiwa hana udhu hana janaba yote haifai. Wa mithlu rajul, na mfano wa mwanamme, fi dhalika, katika jambo hilo, almar'a aidan, kadhalika vile vile mwanamke, wote wana hukumu moja. Mwanamke kama hana udhu naye hatoruhusiwa, au akiwa katika hedhi hatoruhusiwa, fil haidhi, katika hedhi hatoruhusiwa, wanifas, na katika damu ya uzazi annifas hatoruhusiwa. Wastadallu biadillati, na wakatolea dalili kwa dalili, yani wakastadili na dalili. Sanadhkuruha qariban, hizo dalili ambazo wamezitegemea tutazitaja muda mfupi unaokuja mbele. Kwa hiyo utagundua kuwa wanachuoni wingi ukilinganisha na wale ambao wanasema inafaa kuugusa msahafu kwa yule ambaye hana udhu na kwa yule ambaye mwenye janaba, kadhalika ingiza mwenye hedhi, ni kuwa haifai. Wanachuoni wengi wameenda hivyo, lakini kuna baadhi ya wanachuoni pia anasema inafaa. Ndio Sheikh ataka kutuambia. Warajihu, na kauli yenye nguvu zaidi, wallahu aalam, na Allah ndio mwenye kujua zaidi, anasema Sheikh, na hii ndio bora zaidi. Usikate moja kwa moja tukasema hii ndio kauli yenye nguvu. Wallahu aalam, Allah ndio mwenye kujua zaidi. Iegemeze elimu kwa Allah. Ma dhahaba ilayhi, kauli yenye nguvu ni ile ambayo wamekwenda katika kauli hiyo, kathirun min ahli alilmi, wingi katika wanachuoni, min jawazi massi almushafi, katika kujuzisha kuugusa msahafu, lilmuhdith, kwa yule mwenye hadath, hadathan asghar, hadathi ndogo, wa akbar, na kubwa. Asema ndio kauli yenye nguvu. Kauli gani? Kuwa yafaa kwa yule ambaye hana nini, hana udhu au ana hadathi kubwa, kuugusa msahafu na kuubeba kwake. Wa mimman qala dhalik, na miongoni mwa wale waliosema hayo ni alimamu Daud adh-Dhahiri wa ashabuhu, na watu wake katika madhhab. Wahtajja lahu, na ameitolea hoja kauli hiyo Ibn Hazm fi al-Muhalla, al-Muhalla fi al-Athar, kitabu cha nani? Al-Imam Ibn Hazm, kitabu kikubwa sana ambacho kinatetea madhhab ya adh-Dhahiriyya. Warawahu an Ibn Abbas, na imepokelewa hiyo kutoka kwa Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair na Sa'id ibn Jubair wa Sa'id ibn Musayyib na Sa'id ibn Musayyib. Wa dhakarahu al-Baghawi, na ametaja kauli hiyo al-Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, an al-Hakam, kutoka kwa Hakam, wa Hammad na Hamad wa Abi Hanifa na Abu Hanifa. Warajjahahu ash-Shawkani, na kauli hii ameitia nguvu al-Imam ash-Shawkani, akasema ndio kauli yenye nguvu. Waradda, na akawakosoa na kuwajibu, ala adillati almukhalifin, kwa zile dalili za wale ambao wenye kupinda, yani kupinga, wenye kwenda kinyume na kauli hii ambao kauli yenye kujuzisha, akawakosoa wale ambao wenye kuzuia, kama faala Ibn Hazm, kama kufanya Ibn Hazm katika Al-Muhalla, sababu Al-Imam Ibn Hazm ilikuwa yeye, yani ilikuwa Ni mkali sana katika kukosoa katika masaili haya ya fiqh. Wanasema ulimi wa Ibn Hazm, ulimi wake aliokosoa na kupiga rad ni sawasawa na upanga wa nani? Wa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Ndio walivyofananisha wanachuoni ule upanga wa Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi alioua watu wengi kule Makka na sehemu nyingine, basi ni sawasawa na ulimi wa Ibn Hazm atakapokosoa. Ndio maana hata baadhi ya wanachuoni wamemfananisha Sheikh Al-Albani na nani? Ibn Hazm katika kuwakosoa watu katika masaili ya kifiqh. Hata baadhi ya watu wakasema al-Imam Al-Sheikh Al-Albani huenda mara ilikuwa kimili katika madhhabi ya Dhahiria, kwa sababu fatwa zake nyingi zinamili katika nini? Madhhabi ya Dhahiria. Naam, kwa ndio hivyo. Sasa sema amewakosoa al-Imam Shawkani kama vile alivyofanya Ibn Hazm katika Al-Muhalla, wakadhalika rajahahu Al-Albani, na kauli hii ndio aliyoitia nguvu al-Imam Albani kuwa yafaa. Sawa. Wastadallu ala jawazi massi al-mushafi, na wakatolea dalili katika kufaa kuugusa msahafu lilmuhdithi, kwa yule mwenye hadath, bima yali, kwa hizi dalili zinazokuja. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, dalili ya kwanza ambao wale wenye kusema yafaa kuugusa msahafu na kuubeba kwake kwa yule ambaye hana udhu na yule ambaye ana janaba, ongeza na mwenye hedhi, asema ni kauli ya mama Aisha, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam li Aisha, kumwambia mama Aisha, haithu tamathat, wakati alipopata hedhi. Tamathat maana yake ai hadat, alipopata hedhi fil hajj, katika hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia isna'i, fanya, kullama yasna'uhu alhajj, kila ambacho anachokifanya yule mwenye. Isna'i kullama, fanya kila ambacho yasna'u alhajj, anachokifanya yule mwenye kuhiji, ghaira, isipokuwa alla tatufi, isipokuwa usifanye nini? Usitufu alkaaba, bil baiti, katika nyumba alkaaba, wala tusalli, wala usiswali. Akamzuia mambo mangapi? Mawili. Yote mengine hakumzuia. Fa abaha laha, akamhalalishia mama Aisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulla anwa'i alqura, katika aina zote za kujikurubisha kwa Allah, wal ibadat, na ibada. Wa minha, na miongoni mwa ibada hizo masul mushafi, inaingia kugusa msahafu, na hii tulisoma jana, ndio maana tunapita haraka haraka. Kadhalika qira'atul Qur'an, inaingia kusoma Qur'an, illa as-salah, isipokuwa sala, watawafa bil bait, na kutufu katika al-Kaaba bas, lakini vingine vyote vinaingia. Dalili ya pili walioitegemea qaulu Aisha, ni kauli ya Aisha aliposema kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, akimtaja Allah katika wakati wake wote. Wa min dhikri llahi, na miongoni mwa kumtaja Allah dhikri, qira'atul Qur'an, inaingia kusoma Qur'an, wa massul mushafi, na kugusa msahafu, lilqira'ati, kwa ajili ya kufanya nini? Kusoma.